بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo ikiwa tarehe 12 mwezi wa Rajab mwaka 1447 Hijiria, sawia na tarehe 1 Januari mwezi wa kwanza mwaka 2026 Miladia. Tuko hapa insha Allah baada ya asr kwa ajili ya kufanya murajaa pamoja katika kitabu An-Nahwu Al-Wadhih. Kitabu hichi ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa wale ambao wenye kuanza sasa katika nahwu, mithili kama sisi hivi wanafunzi wadogo. An-Nahwu Al-Wadhih maana nahwu ambayo al-wadhih ni kitu kiko wazi, kama jina la kitabu lilivyo, na hichi kitabu iko hivyo hivyo, ni nahwu ambayo iko wazi na ni nyepesi sana. Na mashekhe wengi wanashauri kwa wale ambao matni ya al-Ajurumia au wazee wa Kiswahili wanasema Jurumi, Jurumi kama ni ngumu kwako, basi anza na hii kwanza, An-Nahwu Al-Wadhih, sababu kuanza moja kwa moja katika hiyo Jurumi inayoitwa mara hutoboi. Na hapa katika Alfajiri pia tuna darasa sisi ya kitabu nini ile At-Ta'liqat Al-Awwaliyya ambayo inazungumzia lilbadiina wale fi dirasati al-Ajurumiyya, inazungumzia masuala ya wale wenye kuanza sasa katika masuala ya matni ya al-Ajurumiyya. Sasa mtu kama kule hafahamu, basi hii ndio nyepesi. Kama ile hafahamu, hii ndio nyepesi kwa kwanza. An-Nahwu al-Wadhih, nahwu ya ambayo iko al-wadhih ni kitu ambacho kiko wazi, fi qawaid al-lughati al-arabiyya, ambayo inazungumzia misingi ya lugha ya Kiarabu, lilmadaris al-ibtidaiya, kwa ajili ya madrasa hizi. Madaris ni madrasa ambazo wanaziita vyuo au chuo, wengine wanaita chuo sisi, lakini chuo ni university hicho, ni aljamia au kulia fulani. Ala kulli hali anakusudia lilmadaris, yani hivi madrasa hizi ibtidaia zenye kuanza sasa. Kwa ni kama ni nahwu ya nasab, lakini ni saizi yetu, kwa sababu usije kujitia ubabe kwa nahwu yenyewe ndogo hiyo, saizi yetu itatutoa jasho. Kitabu hichi taalif imetungwa na Ali al-Jari wa Mustafa Amin, watu wawili rahimahumullah, Allah rehemu wote wawili. Tukifungua mwanzo kabisa, usulubu ambao tutakotumia sisi kuisoma kitabu hichi ni usulubu mwepesi, wala hatutochukua nafasi sana. Yeye ameanza na mukaddima hapo, au ameanza na mukaddima bismillahir rahmanir rahim, lakini hatutosoma kwanza mukaddima yenyewe mrefu, tutoache hivyo hivyo. Kadhalika kaika irshadat au irshadatun fi tariqati tadris, miongozo katika njia ya kufundisha pia tutaziacha hivyo hivyo. Kadhalika kisha baadaye kaja aljumlatul mufidatu. Hapa ndio sisi ambapo tutaanza aljumlatu almufida, sentence yenye kuleta faida. Na usulubu tutakaotumia kujifundisha kitabu hichi, kinyume na baadhi ya watu ambao wanaposoma, kila mtu ana usulubu wake. Sisi usulubu wetu tutasoma kichwa cha habari ama uwe vichwa vya habari hivi, rasul aqlam, hizi anawin, Kichwa cha habari utakisoma, anwani yake, mfano hapo aljumlatu mufida, kisha utarudi chini alqawaid, misingi, au alqaida, msingi. Tutasoma msingi, kisha baadaye tutarejea katika al-amthila, mifano, basi tutakuwa tushamaliza. Mbele huko kuna namudhaj, lakini sio topic hii, topic zinazoendelea huko. Hizo namudhaj ziko, ikifika katika topic ambayo kuna namudhaj tutazifanya. Namudhaj maana yake ni mifano, na chini ya hiyo namudhaj kuna irab, na asli ya nahwu ni irab. Sasa hapo tutatia irab, anatakiwa urakis, upatilize. Kwa hiyo hii albahth hatutoisoma sisi research, kwa sababu ukiangalia hiyo albahthi ndio hii alqawaid. Ni alqawaid maana yake misingi, amefanya ufupisho hiyo albahth. Kwa haina haja kusoma albahthi kadha kadha kadha, utachukua muda mrefu hichi kitabu kukimaliza. Tusome sisi. Kwa hiyo aljumlatul mufidatu, sentence yenye kuleta faida. Na uelewe hii aljumlatul mufida ndio ile alkalam katika nini, al-Ajurumia, hii ameita alkalam ndio hii. Kwa hiyo alqawaid, misingi, anasema msingi kwa sababu alqawaid ni jamu ya alqaida, msingi mmoja, ikiwa mingi inaitwa alqawaid, misingi. Kwa tukianza na misingi ambayo ameiweka au ameiweka hawa mashekhi wawili, Allah warehemu na wasamee makosa yao. Msingi wa kwanza kuna at-tarkibu, anasema at-tarkibu alladhi yufidu faidatan tammatan yusamma jumlatan mufidatan wa yusamma aidan kalaman. Wanasema Allah warehemu rahmatullahi alayhima, at-tarkibu utungo waweza kusema, au mpangilio au mpandano wa maneno, ule mpandano wa maneno au utungo, alladhi, utungo ambao yufidu faidatan tammatan, wenye kufidisha faida yenye kutimia. Manake utungo wote wenye kumfidisha mtu faida yenye kutimia, akisikiliza yeye mwenyewe yani ananyamaza tayari ameshapata faida, haulizi tena kitu. Basi utungo huo wenye kuleta faida yenye kutimia katika nahwu unaitwa yusamma jumlatan mufidatan, kitu hicho kinaitwa sentence yenye kuleta faida. Yusamma jumlatan mufidatan, inaitwa sentence yenye kuleta faida. Wa yusamma aidan kalaman, ndo kama nilivyowaambia, na vile vile inaitwa muda mwingine nini? Kalaman, maneno, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu al-kalam maana yake nini? Al-kalam aliposema kule al-Imam Ibn al-Ajurrumi, nani amehifadhi, anasemaje? Al-kalam huwa al-lafdhu al-murakkabu al-mufidu bilwad'i. Mambo mangapi? Manne. Ndio maana yake, ndio aljumlatul mufida, sentence yenye kuleta faida. Maana yake al-kalam huwa al-lafdhu, kwanza ni tamko. Maana yake inatoka nini hapo? Inatoka kitu ambacho sio tamko, kama lugha ya ishara na vitu vingine, lazima iwe ni lafdhu, iwe ni as-sautu. Kadhalika al-murakkabu, yenye kupandana. Maana yake yenye kupandana zaidi ya maneno mawili, yawe mawili na kuendelea, maneno mawili fasaida, mawili na kuendelea. Likiwa neno moja, hiyo haitwi al-kalam. Mfano neno moja qama, amesimama. Sasa amesimama vipi? Hatuelewi sisi. Kwa ina maana bado haijakuwa nini? Aljumlatul mufida. Kadhalika akasemaje? Almufidu, yenye kuleta faida. Kwa lazima iwe sentence ni yenye kuleta faida. Mathalan mfano qama zaidun, amesimama Zaid, tushapata faida. Maneno mangapi? Mawili. Sawa, qama na Zaidun. Tena bilwad'i, iwe kwa wad'i, manake kwa lugha ya Kiarabu, isiwe kwa lugha ya Kiajemi na lugha nyinginezo. Kwa yale aliyosema al-Imam Ibn al-Ajurrumi katika matnu al-Ajurrumia, ndio haya haya yaliyoko katika nini? An-Nahwu al-Wadih, hakuna tofauti. Kwa hiyo ndio nini? Al-kalam.
Maanake ndio hiyo hiyo aljumlatul mufidatu. Haya, barakallahu fikum. Tukiingilia katika kaida ya pili aliyoileta, anasema aljumlatul mufidatu, sentence yenye kuleta faida, qad tatarakkabu min kalimatayn, qad tatarakkabu min kalimatayn, sentence yenye kuleta faida huenda muda mwingine ikaungana ikapandana, min kalimataini, ikaungana ikapandana katika maneno mawili, ikawa ni murakkab kwa maneno mangapi? Mawili. Kama hivyo qama zaidun, maneno mangapi? Mawili. Na hii ndo mwanzo, yatakiwa yaanze maneno mangapi? Mawili. Neno moja halileti faida. Ukisema zaidu tu, ha zaidu nini? Hatuwezi kuelewa sisi. Ukisema qama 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 nini? Lazima tuletee nini? Sentence yenye kuleta faida kuanzia maneno mangapi? Mawili. Alkalimatan, maneno mawili. Kisha akasema kwa ina maana tumepata hapo hiyo sentence yenye kuleta faida lazima ianze na maneno mangapi? Mawili. Shika hiyo. Kisha sema waqad tatarakkabu min akthar, na huenda muda mwingine ikapandana zaidi ya hapo, yani maana yake zaidi ya maneno mangapi? Zaidi ya maneno mawili. Kwa ina maana kuanzia maneno mawili fasaidan na kuendelea. Umefahamu? Kwa ina maana ikiwa maneno mawili na kuendelea itakuwa matatu, manne na kuendelea. Atatoa mfano huko. Wa kullu kalimatin, anaendelea kusema na kila neno, fiha ai, katika hiyo sentence yenye kuleta faida, maana yake fiha ai aljumlatul mufida, ani fiha, katika hiyo fil jumlatil mufida, katika sentence yenye kuleta faida, tuaddu, katika kila neno linahesabiwa, kila kalima katika hiyo sentence aljumlatul mufida tuaddu, linahesabiwa juz'an, ni kifungu au ni sehemu, minha, katika hiyo sentence yenye kuleta faida, minha ay min aljumlati almufida, katika hiyo sentence yenye kuleta faida. Kwa kila neno kalima unaloliona pale qama zaidun, kila moja lina nini? Linahesabiwa ni katika sehemu ya hiyo sentence yenye kuleta faida. Kwa tuaddu inahesabiwa juz'an, ni kifungu, minha au sehemu, minha, katika hiyo sentence yenye kuleta faida, haliwezi likabakia peke yake. Mfano qama zaidu, ukiondosha zaid itakuwa hakuna nini, haiwezi kuwa, kwa sababu ile zaid ndio katika nini, ni kifungu cha nini, ile qama pale lazima iwepo. Kadhalika ukiondosha qama, ukimwacha zaid peke yake haiwezi kuleta faida, lazima wote wawili wawepo, kwa sababu kila mmoja kinamtegemea mwenzake kile kifungu. Ndio maana ya maneno hayo. Kwa ni yale yale katika matnu ya Al-Ajurumia. Tukirudi juu, al-amthilatu, mifano. Anasema mfano wa kwanza, albustanu jamilun, bustani ni mzuri. Maneno mangapi hayo? Mawili. Albustanu jamilu, na imeleta faida yenye kutimia, kwa sababu tayari tushajua kwa bustani mzuri, mtu hawezi kuuliza. Naona sentence imekamilika tena ya Kiarabu, maneno mawili. Ashamsu tali'atun, jua ni lenye kuchomoza. Tayari tushapata faida kwa jua ni lenye kuchomoza. Maneno mangapi? Mawili. Hauna tena swali la kuuliza kwa sababu sentence imejitosheleza. Shamma aliyun wardata, amenusa Ali wardatan, yani lile ua. Kwa tayari tushapata faida. Maneno mangapi? Matatu. Shamma aliyun wardatan, amenusa Ali wardatan, warda ua. Pia zahara ni ua. Qatafa Muhammadun zahratan, amechuma Muhammad zahara ua. Imeleka. Na warda hili ni ua, anasema mara nyingi warda ni ua la waridi, hii zahara ni ua lolote, lakini pia waweza kutumia hiyo warda kwa ni ua halina shida. Ukiangalia qatafa Muhammadun zahratan, maneno mangapi? Matatu. Qatafa Muhammadu zahratan. Kwa imetimia, kwani aljumlatul mufida, sababu maneno kwanza matatu ya lugha ya Kiarabu yamepandana katika maneno matatu, tena yenye kuleta faida, yenye kutimia.
Huwezi kuuliza swali kwa sababu sentence ni yenye kutosheleza. Nambari 5 anasema mfano, yaishu samaku fil mai, wanaishi samaki katika nini? Katika maji. Yaishu as-samaku fi almai, ngapi? 4. Ya sita ya mwisho, yakthuru an-nakhilu fi Misra, inakithiri mitende katika nchi ya Misri. Umefahamika? Yakthuru an-nakhilu, mitende, fi Misra, ngapi? 4. Kwa ina maana hii ndo zinazoitwa nini? Aljumlatul mufida, sentence yenye kuleta faida. Ndio hiyo katika matnul Ajurumia ndo nini? Alkalam, maneno. Kuna uzito hapo? Hiyo ndio nahwu, wala haina uzito wote.